Yameandika nini? Gazeti Uhuru ukurasa wa mbele wameandika habari hapa kuhusiana na hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya waziri mkuu, ambayo hotuba hiyo ameiweka ukurasa wa 7 na ukurasa wa 15, ambao unasema Majaliwa asema INEC yakaa mguu sawa uchaguzi mkuu, aeleza tume inaendelea kufanya maandalizi. Serikali yatoa ruzuku ya shilingi bilioni 13.17 kwa vyama vyenye sifa, aweka wazi jinsi uboreshaji wa mfumo ulivyorahisisha siasa na utekelezaji wa demokrasia nchini. Hilo ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. Gazeti jingine ambayo ameweka habari hiyo ni gazeti la Tanzania Leo, ambalo nalo linasema mapato bandari yafikia trilioni 1 kwa mwezi, pato halisi ya taifa la kuwa kwa asilimia 5.5. Haya, wakati huo unasema serikali watu 60,000 hupata maambukizi ya VVU kila mwaka. Sikia maneno hayo? Watu 60,000
Bwana, wanapata
Maambukizi ya VVU kila mwaka.
wanapata ya VVU, yani virusi vipya, virusi vipya. PM list government successors ahead of 2025 polls. With the general election approaching, the government yesterday outlined accomplishment when Prime Minister Kassim Majaliwa asked Parliament to approve 782.1 billion for his office for the next financial year. Story on page 3 of the Citizen, so make sure you get your copy na uweze kusoma. Mambo manne yabeba bajeti ya waziri mkuu. Hilo ni gazeti Mwananchi ambako anasema waziri mkuu hapa, nitumie nafasi hii kutoa rai kwa wananchi wote wenye sifa kujitokeza kuhakiki taarifa zao katika kukamilisha kwa awamu ya pili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Shilingi bilioni 782 ndio jumla ya shilingi ambazo zilizotengwa na ofisi ya waziri mkuu kwa mwaka wa fedha 2025 2026. Mambo manne bajeti ya waziri mkuu 2025. Ajira mpya zafikia milioni 8, mapato juu ni ndani ya miaka 4 ya Samia. Umeme sasa megawati 4031, bilioni 83 zatoa mikopo, asilimia 10, vyama vyapewa ruzuku bilioni 13. Hilo ni gazeti Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania. Uncle BK, tuanze na wewe hapo. Jana waziri mkuu amezungumza pamoja na mafanikio, lakini vile vile kuna jambo hapa limezungumzwa. 60,000 kila mwaka wanapata maambukizi mapya ya VVU. Lakini kwanza tuanze na mafanikio hayo na hayo ambayo yalizungumzwa kwenye bajeti ya waziri mkuu.
Ya, mafanikio yamezungumzwa mengi, yamezungumzwa mambo 6 katika mafanikio ya serikali ya awamu ya 6. Ikiwemo masuala ya bwawa la Mwalimu Nyerere, standard gauge kwa maana SGR, kumezungumziwa swala la ajira, ongezeko la ajira, uwezeshaji wa sekta binafsi, masuala ya afya, maji na vitu kama hivyo. Lakini yote haya ni kuona namna gani ambavyo serikali imejikita kuhakikisha kwamba taifa letu linapiga hatua moja mbele kutoka hapa tulipo. Lakini wakati serikali inafikiria kupiga hatua moja mbele na kufikia katika uchumi, manake tuko katika uchumi wa kati, kufikiria katika uchumi wa juu zaidi, lakini bado tunasikitishwa na taarifa hii ya ongezeko la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kwa maana VVU. Tunajiuliza ni kwamba watu roho zimekufa ganzi, hawajali kwa sababu tu unapatikana dawa za kufubaza, kwamba watu wanaishi na kwamba kama ambavyo tunapeana mioyo kwamba ukimwi hauui sasa hivi, unaweza kuishi tu kwa kutumia dawa. Lakini ni kwa namna gani tumekuwa na utamaduni wa kupima afya zetu? Hii ni changamoto. Mtu sasa hivi kumwambia ukapime afya anakuambia naumwa na nini? Kwa nini nikapime afya? Kwa kuna kila sababu ya
Lakini mpaka hizi takwimu zinapatikana, maana yake watu wamepima.
Na kuna
Sasa hao, sasa jifikirie, hao ni hao waliopima.
Nataka kusema ni wachache.
Ni wachache.
chache.
Wangapi ambao hawajapima?
Ndio kwa hiyo tuna janga.
Tuna janga hili, ni janga kubwa Al Mohamed. Na sasa hivi bwana, uzuri wenyewe sasa hivi kila mtu kanona. Kila mmoja sasa hivi ana mkia wa kondoo.
Kila mtu we
Hivi vitoto vya mwaka 2000.
Hiyo kumaanisha nini?
Mkia wa kondoo. Si hivyo vifiriji vidogo. Hivyo bibi yangu alikuwa anaviita vifiriji. Anaviita vifiriji. Hivi vifiriji vidogo vinagandisha kwa juu.
mifiriji
Sasa utaona ni namna gani ambavyo tunapaswa kuwa makini sana. Na usimwamini kila mtu ambaye unamuona kanona.
Na usije ukamdharau yule dhaifu ukasema huyu ni mgonjwa.
Sawa, twende kwanza.
Sawa, mimi ninachokiona Ali Mohamed ni kwamba ni kama watu wamejisahau. Unajua ni unaweza kusema kuna wakati unapitia hali fulani alafu unaizoea. Kwa hiyo ni kama watu wamezoea ile kwamba bwana, kwani kitu gani? Maisha si hapo tu, ukimwi upo tu, si unaelewa? Na hizi sasa falsafa zinazozaliwa kila siku kama hii watoto 2000, Harmonize mwenyewe kajimbia bwana, ujana una nini? Kwa hiyo ni kama tumejisahau. Mimi nakumbuka zamani ulikuwa ukifika tu stendi labda ya stendi ya mkoa, unakutana na bango kubwa pale bwana, labda karibu Dodoma.
La ukumbusho lile.
Dodoma hapa pia watu wa namna hii wapo. Sio kwa nyenyepaa, lakini kukupa taarifa wewe ambaye chukua tahadhari bwana, ukimwi unaua, mlinde umpendaye, si unaelewa?
Chukua tahadhari, ukimwi unaua, yale mabango yale.
Yalikuwepo yote hayo. Hizo sasa hivi ni kama zimepungua na watu wakajisahau, unaelewa? Haimaanishi kwamba serikali ilikuwa haitoi elimu kuhusu maambukizi mapya ya VVU. Hapana. Watu tu wenyewe wamepuuzia. Sasa tufanye nini? Kipengele kinaanzia hapo. Na kama Uncle Biki anavyokuambia watoto 2000 ndio hawa hapo. Unaelewa sasa? Hiyo inabaki ni nidhamu binafsi. Wewe una nidhamu gani?
Sasa tunafanyaje sasa ili tuzidi kutoa elimu? Maana msema miaka ya zamani ilikuwa elimu kubwa inatolewa kwamba jamani, as you all know, avoiding AIDS is as easy
Yaani utaratibu urudi.
Yes.
as ABC. A for abstains, B for being faithful, for C for condomizing.
Ya,
Nimepita Yudo Mkule, nimekuta bango kubwa limewekwa, nasema graduate with A positive and not HIV positive.
Oh. Yeah.
Lakini bado watu tunaendelea
Unaelewa?
nafikiri kuna haja ya hii elimu kutolewa sana na
kujilambwasa.
Upya.
watu wasione kama yale mabango kwa sababu changamoto moja iliyokuja ni kwamba yale mabango yanatisha watu. Hapana, tunakumbushana tu kwamba yale bango linatisha, ukimwi unaua.
Kwani Uncle BK, ukizungumzia mtu akisema anatishwa, labda useme Ali Mohamed umeambiwa bwana mlinde umpendaye. Si ndio bwana? Umeambiwa au kwamba bwana jikinge ukimwi unaua. Hapo umetishwa kweli? Si umepewa taarifa?
Mimi nafikiri ifikie wakati kwamba wewe mwenyewe kwanza uijali afya yako, lakini umjali na mwenza wako, lakini pia tuwe na utamaduni wa kupima kujua afya.
Ndio tukasema hili ni swala la mtu mmoja.
Haijalishi kwamba unaenda kupima virusi vya ukimwi, kuzijua tu hizi afya zetu, kwa sababu ukijua afya yako pia utaishi ukiwa na amani katika moyo wako. Unajua inawezekana time nyingine tunakosa hiyo furaha, tunaambiwa hatuna furaha kwa sababu haya matatizo, kwamba tunajijua tuna matatizo.
Sawa, tuanze basi kwanza hapa kwa kumzungumzia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Amezungumza vile vile jana juu ya vijiji vyote nchini vimeunganishwa na umeme. Mpo hapo?
Rea hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, uunganishaji wa umeme vijijini katika kipindi cha Novemba 2020 hadi Februari 2025, serikali imeunganisha umeme katika vijiji 4071 kwa gharama shilingi bilioni 1 bilioni 593 na hivyo kuwezesha vijiji vyote 12,318 vya Tanzania bara kuunganishwa na umeme. Hatua inayofuata sasa baada ya kukamilisha mradi wa kupeleka umeme katika vijiji vyote ni kupeleka umeme kwenye vitongoji, ambapo jumla vitongoji 33,657 kati ya 64,359 sawa na asilimia 52.3 vimeunganishwa na huduma ya umeme. Usambazaji wa umeme katika vijiji na vitongoji utawezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi hususani zinazohitaji nishati ya umeme zikiwemo kuchomelea vyuma, useremala, kuchakata nafaka na kuchenjua madini.
Faida hiyo chejue na madini. Lakini vile vile umeambiwa bomba la mafuta Uganda na Tanzania limefikia 55%.
Ohimo hilo linatoka huko Ohimo, Mbona kwenda hadi Tanga huko.
Hoima. Kutoka Hoima mpaka Tanga ndio.
Chongoleani kule. Babu alipata hela akaongeza mke wa pili. Babu ana miaka 60.
Hapa mke wa pili.
Kupata mpunga wake tu akaongeza mke wa pili. Akaambia watoto msiniingilie wakati natafuta ardhi ya mkuwepo.
Niacheni.
Watoto wa baba, umekuwa umezeeka, umepata hela baada ya kutugaia nao tufanye biashara pia.
Kila mwezi nao katafute.
Kila mmoja atafute zake.
Sasa hapa kidogo nataka tukasikie Mheshimiwa Waziri Mkuu akizungumzia hizo takwimu za maambukizi ya VVU kila
Za hayo mambo yetu.
We nani?
mwaka watu 60,000.
Unamuona huyu? Unamuona huyu lakini hali za hayo mambo yetu.
Si ndio kwani ukimwi si ndio wako si tumeumbiwa sisi.
Sasa ngoja sasa hiyo ndo
Pambano dhidi ya ukimwi.
Tumsikilize.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa takwimu zilizopo, watu 1,536,842 kati ya watu 1,690,948 Wanaishi na virusi vya ukimwi waviu walikuwa wanatambua hali zao, wanaoishi na virusi vya ukimwi walikuwa wanatambulika na hali zao na maambukizi. Kadhalika waviu 1,545,880 wanatumia dawa za kufubaza makali ya VVU, ambapo watu wazima wenye umri wa miaka 15 na kuendelea ni asilimia 96.4. Mheshimiwa Naibu Spika, kiwango cha maambukizi mapya ni watu 60,000 kila mwaka.